Wasaa na siku nyingine tena ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya angalau kuwa hai kwa muda huu. Ninasema kwa muda huu kwa sababu sekunde moja, dakika moja, saa nzima ama masaa kadhaa ama siku nzima, ni Mungu ndiye anayeamua kwamba tuwe salama ama tusiwe salama, yani tuwe hai ama tusiwe hai. Ingawa kuna watu wa shamba, mimi ninawaita wa shamba kwa sababu kuna watu eti wanaua watu. Sasa unajiuliza, mwanadamu huyu alizaliwa, na ijulikane kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa lazima atakufa. Pigia mstari kwenye neno atakufa. Yaani hata ungekuwaje lazima ufe. Hakuna mwanadamu ambaye amejiwekea umri fulani wa kuishi ama miaka fulani kwamba yeye mimi sifi saizi mpaka niwe na miaka 200, lakini bado utakufa. Kwa hiyo ninasema kwamba tumshukuru Mungu kwa sababu ametuweka hai muda huu, na wale wote ambao wamepatwa na changamoto za maradhi na matatizo mengine ikiwemo vifo na ama kufiwa na mambo mengine ambayo hayajaziweka fikra zao na mioyo yao katika amani, Mungu awe pamoja nanyi. Lakini awali ya yote niendelee kuwashukuru sana wale wote ambao wanaendelea kutoa maoni yao, yani kwenye comment selection hapo, lakini pia wale ambao walikuwa hawaja subscribe wanaendelea kusubscribe, kulike, lakini pia kushare taarifa mbalimbali kupitia hapa Nyikani TV, ili watu wengine pia ziendelee kuwafikia taarifa ambazo tunazileta hapa katika Nyikani TV, lakini katika kubadilishana mawazo, maarifa na kupeana taarifa. Leo nina jambo gani? Leo ikumbuke kwamba ni siku maalum ya Chama cha Mapinduzi. Kimetangaza hapo jana kwamba kitafanya harambee ya kupata bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi wa chama hicho kuelekea kushika dola kwa mara nyingine, ingawa mpaka sasa hakijaiachia hiyo dola, kinacho dola, yani kuendelea kuilinda. Nadhani ni kuendelea kulinda dola, sio kuitafuta dola, ni kuilinda dola kuelekea uchaguzi mkuu hapo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Lakini ninayo mambo kadhaa ya kuzungumza, lakini na kabla sijayazungumza haya nayotaka angalau leo kubadilishana mawazo pamoja nawe mtazamaji wangu, ninaomba tuangalie picha mjongeo ama video fupi kabisa ambayo ikimwonyesha John Cheyo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha UDP ambaye anachechemea, nadhani amepatwa labda kwa namna moja ama nyingine na maradhi yanayomsumbua. Karibu kwanza tutazame kwa ufupi video hii. Naam, huyo ni Mzee Mapesa kwa wale wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa. Alikuwa anajulikana sana kwa jina la Mzee Mapesa kwa sababu yeye sera yake kwenye kila uchaguzi, na mara nyingi anajitokeza hasa nyakati za uchaguzi kama mwaka huu, ambapo sera zake yeye ilikuwa ni kwamba akipata kuwa rais wa nchi ya Tanzania atawajaza wananchi mapesa kama mjuavyo. Watanzania hasa Watanganyika, jamii ya Watanganyika imepigika kweli kweli, imepigika kweli kweli, hivyo inahitaji sana faraja, na ndio maana wengine pia wanakuja na sera zao za ubwabwa. Naam, lakini nini ninachotaka kusema leo kutokana na siku hii ambayo na kilichoniibua ni hii siku ambayo CCM wanasema wanaenda kufanya harambee ya kupata mabilioni hayo ya fedha Kuelekea uchaguzi mkuu 2025 kwa ajili ya kampeni. Sasa nilikumbuka jambo moja, nikamkumbuka mkufunzi wangu mmoja katika masuala ya uandishi wa habari, hasa habari za uchunguzi, mwalimu wangu Ndimara Tegambwage. Ndimara Tegambwage alikuwa katika ukufunzi wake mara nyingi kwenye darasa lake, hata tukiwa mimi na yeye tu, mara nyingi anakuambia, ebu kwenye kila jambo jenga mashaka. Kwenye kila jambo jenga nini? Jenga mashaka. Mashaka yangu yamekuja baada ya kusikia Chama cha Mapinduzi kwamba kinaenda kufanya harambee ya kupata bilioni 100 kwa ajili ya kiitwacho kampeni za uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025 hapo Oktoba tarehe 29. Mashaka yangu ni nini? Mashaka yangu yamekuja baada ya kukifahamu kwa namna moja ama nyingine Chama cha Mapinduzi kwamba kinao ukwasi ama utajiri mkubwa wa fedha kwa namna moja ama nyingine, lakini hasa rasilimali watu. Rasilimali watu na pia rasilimali miradi. Nilivyosema fedha nilikuwa namaanisha miradi. Miradi, Chama cha Mapinduzi kina miradi kadhaa. Na ikumbukwe hivi karibuni wakati wa utawala wa mwenyekiti wa chama hicho John Pombe Joseph Magufuli na wenzake, akiwemo aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Bashir. Bwana Bashir walianzisha utaratibu kwamba miradi yote ya Chama cha Mapinduzi, fedha zote za Chama cha Mapinduzi kutoka kwenye shina, kutoka kwenye matawi, kutoka kwenye kata, kutoka kwenye wilaya, kutoka kwenye mikoa, fedha zote Chama cha Mapinduzi zinaenda makao makuu ya chama hicho. Sijui kama ninaanza kueleweka kidogo. Fedha za miradi yote ya Chama cha Mapinduzi zinaenda kwenye kupitia control number za chama hicho, na kama mnazihitaji mtaziomba kupitia utaratibu ambao wameuweka. Swali langu, mashaka yangu, je, Chama cha Mapinduzi mpaka kufikia muda huu hakina fedha? Chama cha Mapinduzi hakina bilioni 100 ambazo wanazitafuta hii leo kupitia hicho kiitwacho harambee? Chama cha Mapinduzi hivi kimewaeleza Watanzania na wanachama wa chama chake kwamba kimenunua baisikeli kwa shilingi ngapi ambazo zina rangi ya kijani ziko mtaani? Chama cha Mapinduzi hivi kimewaeleza wanachama wa chama hicho ama Watanzania kwamba kimenunua pikipiki nchi nzima kwa viongozi wake ngazi za kata hizo ambazo zimezagaa nchi nzima zikiwa na rangi ya mgomba kwa kiasi cha shilingi ngapi? Je, kuna mfadhili alitoa fedha za kununua pikipiki? Je, kuna mfadhili alitoa fedha za kununua baisikeli? Tulitangaziwa? Kwa nini sasa? Natamani nipate jawabu kutoka kwako mtazamaji. Hivyo nadhani kwa nini sasa? Vingekuwa vyama vingine vinavyochipuka, hii harambee mimi nadhani nisingeitilia mashaka kwa namna moja ama nyingine. Ingawa bado ningekuwa na mashaka kwamba huenda vyama hivi ambavyo vinachipua, vyama hivi vya uchaguzi, huenda kuna fedha chafu labda zimeingia, hivyo wanataka labda kuzisafisha kwa namna moja ama nyingine. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kaka yangu Emmanuel Nchimbi jana alikuwa na waandishi wa habari akieleza jambo hili, lakini akaruhusu maswali. Moja ya swali alilokuwa ameulizwa ni kwamba watadhibitije fedha chafu ambazo labda zitatoka ndani ya nje, ndani au nje ya nchi kwa watu labda ambao sio wazuri, au fedha chafu kwa ujumla, watadhibitije katika harambee hiyo au katika kuchangia kutokana na namba ambazo tayari zimetolewa na kusambaa katika mitandao ya kijamii. Jibu la kaka yangu Emmanuel John Nchimbi akasema kwamba hiyo si kazi yao ya kudhibiti fedha chafu, lakini Zipo mamlaka, yani TAKUKURU, ziko mamlaka ambazo zinahusika na masuala hayo ya kudhibiti fedha chafu. Hilo ndilo jibu lililokuwa limetoka kutoka kwa kaka yangu, ndugu yetu Emmanuel John Nchimbi. Lakini akaenda mbali kwa kusema kwamba kama Chama cha Mapinduzi hakitapokea msaada au fedha zozote ambazo zipo dalili za kudharau ama kutweza utu wa Watanzania. Hilo ndilo jawabu la Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Emmanuel John Nchimbi, balozi huyu. Lakini je, wewe mtazamaji una maoni gani kuhusiana na harambee ya Chama cha Mapinduzi kwamba kinachangisha fedha ili kipate fedha kwa ajili ya kampeni ikiwemo kununua kanga, yani kutengeneza vipeperushi, mafuta na kadhalika? Nini maoni yako kuhusiana na jambo hili? Lakini tukumbuke chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chenyewe kimekataa kushiriki uchaguzi kwa sababu kwamba kuna baadhi ya dosari ambazo zipo katika sheria na kanuni za uchaguzi katika nchi ya Tanzania. Na tukumbuke ambaye angetarajiwa kwamba mshindani mkubwa wa chama hicho angekuwa ni wakili msomi, si mwingine Tundu Lissu, ambaye mpaka sasa yuko ndani akikabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo shtaka la uhaini. Lakini naomba nikukumbushe usisahau, na kuna wakati nitakuja kukukumbusheni kwamba niliwaambia Chadema haiwezi kupona ila Tundu Lissu atashinda, na yawezekana kabla ama baada ya uchaguzi Tundu Lissu atakuwa huru kwa namna moja ama nyingine, kwa huko twendako. Na tusitazame tu huko twendako, ni muhimu tukatazama pia tulikotoka, tulipo na kisha huko twendako. Je, ACT Wazalendo kitakuwa chama kweli cha ushindani na CCM? Chauma kitakuwa chama cha ushindani na CCM? Unaona nini mtazamaji kuelekea huko twendako? Karibu kwa maoni yako.